Bosi Yanga waungana waweka mamilioni ya pesa. Mayele, Aziz Ki kuoga mafedha ya kutosha leo Tunisia. Wakati Yanga ikishuka mjini Tunis dhidi ya US Monastir leo Jumapili kwenye mechi ya kundi D ya kombe la shirikisho Afrika, kama kuna kitu kikubwa wamefanywa na matajiri wao GSM kwa kuwatengea nyota hao mamilioni ya pesa ili kuhakikisha kwamba wanaongeza mzuka na leo kupata matokeo mazuri dhidi ya US Monastir huko nchini Tunisia. Yanga na Monastir zitavaana kuanzia saa 1 kamili ya usiku kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 10 kamili za jioni za Tunisia, ikiwa moja ya mechi mbili za kundi hilo, nyingine ikizikutanisha TP Mazembe ya DR Congo na Real Bamako ya nchini Mali. Katika kuhakikisha Yanga inaanza na mguu wa bahati wa kushinda ugenini kabla ya kurudi nyumbani kuisubiri TP Mazembe kwenye mchezo ujao wa kundi hilo, matajiri wa Yanga kupitia rais wa klabu hiyo Engineer Saidi wameshtukia kitu katika kutimiza malengo yao kwenye mechi za makundi kwa kutaka kuona timu inapata walau pointi moja katika mchezo huo na mingine miwili ya ugenini kwa kuweka bonus kubwa ya maana ya mapesa ya kutosha. Tofauti na siku za nyuma, mzigo ulikuwa ukiwekwa zaidi kwenye kusaka ushindi, lakini Yanga imewapa ofa kina Mayele na wenzake ili kupata japo pointi au kupata sare ambayo itawapa manoti ya kutosha wachezaji wao, ikiwa ni moja mikakati yao kwenye mechi za kafu. Hata hivyo, bado bonus kubwa itabaki kuwa ile bonus ya ushindi, huku vigogo wao jana jioni walitarajia kukutana na wachezaji katika kikao cha mwisho na kuwatamkia kiwango halisi nyota hao. Kabla hata ya kutamkia hilo, ujumbe huo ukawafanya wachezaji kuongeza morali ya juu katika kambi yao na hata mazoezini, kila mmoja alionekana kupambana kutafuta nafasi ya kucheza mechi hiyo. Hersi alisema kwamba lengo la bonasi hizo mpya ni kuhakikisha wachezaji kutafuta ushindi, lakini hata kikosi wakikosa basi waambulie japo pointi moja kwa maana ya sare ugenini. Hizi ni mechi za makundi ambazo unavuka kwa kukusanya pointi nyingi kwa ujumla wake katika mechi sita. Hatupo tena kwenye mtoano ili tufikie malengo yetu ya kucheza hatua hiyo ya robo finali. Tunataka tukikosa pointi tatu leo basi tupate hata pointi moja, alisema Hersi na kuongeza kuwa tangu tumewapa mpango huu na hata nilipofika hapa Tunisia, nataka niwahakikishie wana Yanga morali iko juu sana kwa wachezaji wetu, bila ya kujali changamoto ya hali ya hewa ya baridi kali ambayo wachezaji wetu wamekutana nayo hapa, alisema Hersi. Mechi hiyo ni muhimu sana kwa wao kupata ushindi kwa kuwa wanataka kuanza vyema michezo ya kombe la shirikisho, kwa kuwa wanaamini mchezo wa kwanza hutoa taswira ya mechi nzima au ya grupu zima au ya kundi zima la michuano yao ya kombe la shirikisho kwa msimu huu. Kila laheri Yanga, kila laheri wananchi katika mchezo wenu wa leo huko Tunisia.